Yako Sefu.
Salamu hali kaka.
Bana, tunashukuru Mungu uzima upo. Habari za Tanga huko?
Tanga ni wazima bwana. Mimi napendaga kuita mji mtukufu.
Ndiyo, ndiyo.
Duniani miji mitukufu iko mingi, lakini Tanga umo, ikiwepo Pemba na Zanzibar ni miji mitukufu hiyo bwana.
Sawa sawa. Sefu bana, taarifa kutoka kwa bodi ya ligi wanasema ya kwamba Kariakoo Derby rasmi sasa ni tarehe 25 mwezi huu ikiwa imesogezwa mbele kutoka Juni 15 hadi tarehe 25. Taarifa hii mmepokeaje wanasimba, ili hali mlishaweka wazi msimamo ama klabu ilishaweka wazi ya kwamba haitoshiriki mchezo mwingine wowote wa namba 184 endapo utapangiwa tarehe nyingine?
Kwanza Maalim, nizungumzie katika idara. Nimeona baadhi ya picha zikionyesha Ikulu ndogo Dodoma, ndio ukitazama ile picha inaonyesha hekima.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa bahati mbaya au nzuri, tutarudi. Nimesema kituo chako kiwe darasa, utanielewa kuna siku.
Sawa sawa kaka.
Picha ile imeonyesha hekima. Ukiangalia picha ile hakuna kitoto kidogo hata kimoja pale mbele ya zile picha.
Ndiyo,
Yule Arafat ni chawa tu mmoja, alikwenda kama chawa, lakini unaenda kumwona Ghalib mwenyewe, unakwenda kuwaona kina mzee Dalali na watu wengine wako na President of Tanzania.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Umeelewa bwana? Kila siku huwa anasema mpira usikabidhiwe watoto, watoto wanaharibu mpira. Sasa kwa hekima ya president, mimi niseme, mimi binafsi katika mpira ni mpenzi wa mpira, kwa sababu ili nizungumze katika chombo chako na chombo kingine ni lazima kwanza mpira uwepo.
Sahihi kabisa.
Nilikuwa sifikiri kuona mpira unaharibika, lakini brother, hebu twende sasa tukiwa tunaulizana maswali, twende katika hoja za kimsingi kabisa.
Ndiyo,
Twende kuona kuwa kusogezwa pia kwa mechi hii sio athari kama Simba tutacheza. Ndio sababu ya Yanga kugomea hii mechi, wana sababu takriban 10 mpaka 20, lakini tutafute sababu kuu 4.
ndiyo.
Msingi wa sababu ya kwanza, wanataka taarifa ya bodi ya ligi, kwa nini ilisimamisha mchezo na kwa nini ilisimamisha mchezo kwa uvunjifu tu wa kanuni, manake wao hawatambui mchezo huu wa mbele yake.
Mchezo wa Machi 8.
Ndio
Ndiyo, ndiyo.
swali langu, Yanga wameshapewa pointi 3 na bodi ya ligi?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Mchezo utakaochezwa tarehe 25 Yanga wanacheza, ndio?
Sahihi kabisa, na wameshaweka katika mitandao yao ya kijamii kwamba dabi haina,
Nani amejiuzuru katika bodi ya ligi mpaka mimi na wewe tunapozungumza? Nani amejiuzuru?
hakuna taarifa rasmi.
Hakuna taarifa mtu kujiuzuru.
Ndio, ndio.
Nimemwona Almas Kasongo akitangaza tarehe nyingine, ndio Chief Executive Officer wa bodi ya ligi, ndio?
Ni taarifa tu rasmi ambayo imewekwa katika ukurasa wa, nadhani ni yeye kwa sababu yeye ndio mhusika, ni kama yeye ametangaza.
Yes, ndio.
Ndio,
Yes, niko hapo. Yeye ndio ametangaza, manake ingekuwa yeye hayupo tungepata taarifa yeye kujiuzuru, ndio?
ndio, ndio.
Sasa matakwa ambayo Yanga walikuwa wakiyataka chini ya bodi ya ligi yamefanyiwa kazi? Hoja yangu inaanzia hapo. Ni nani aliyafanyia kazi mpaka sasa?
Umma haujataarifiwa kuhusiana na hicho ambacho nakini.
Subiri sasa nikushtue my bro. Jana kuna maneno nilikwambia na yarudia leo uone na yanakamilika, kwa sababu nasema nikiwa natafuta haki, mimi sisemi kwa maana ya kutafuta umaarufu. My brother, mimi umaarufu sio msingi wangu.
Ndio, sahihi kabisa.
Nasema kutafuta haki na kile ambacho nakiona kinachofanywa na Yanga. Nilikwambia juzi, walikuwa wanataka kutia watu wao TFF. Namna gani wataingiza watu wao TFF? Yanga wanakwenda kuitisha bodi ya ligi, Yanga wanakwenda kuitisha TFF ikae upande wao. Na kueleza hivi, miongoni mwa mechi ambazo utaona madudu makubwa ni mechi hiyo.
Ndio. Eh?
Miongoni mwa mechi ambayo utakwenda kuona madudu makubwa ni mechi hiyo, kwa sababu hakuna muamuzi ambao atafanya favor. Kwa nini? Kimsingi ukisoma katika peji 100 na za Yanga walizokuwa wanalalamikia bodi ya ligi, walikuwa wakilalamikia Simba wanapewa maamuzi ya kupendelewa, ndio wapiga kelele ndio wamesababisha mechi imesogezwa tena mbele.
Sahihi kabisa.
Alafu unaenda kuwachezesha mechi, inatokea penalty, mwamuzi anatoa,
Hapana.
inatokea rafu ya red card, mwamuzi atatoa red card.
Naam, naam.
Dada, tufike wakati tukiri kwa pamoja, Na ili tukikiri, manake tutapata namna ya kukabiliana na hilo jambo. Kwa mfano, nitumie mfano nirudi katika mada. Ukiona una adui ambaye amekushinda totally, basi kuna wakati kiri kuwa mimi adui yangu huyu amenishinda, alau katafute nguvu nyingine ya kukabiliana naye. Leo naenda kupata picha kuwa kweli kabisa mpira wa nchi hii unaongozwa na Yanga. Nisikilize brother, iko wazi.
Ndio.
Tusianze kubishana, tusianze kufanya vingine. Mungu ameipa mamlaka Simba kuwa ni timu ambayo itakomboa mpira wa nchi hii.
Ndio.
Lakini ni kweli mpira wa nchi hii unaongozwa na Yanga. Simba ni yatima katika mpira wa nchi hii, na anapaswa kubaki kuwa yatima ili afanye vizuri.
Ndio. Sahihi.
Hawa viongozi wa serikali ambao wanaendelea kuiongoza bodi ya ligi ifanye wanachokitaka, hawa viongozi ndio walikwamisha katiba ya Simba chini ya Kiganja, kama sikosei, akiwa BMT miaka 4 brother, katiba inasota na kurudisha nyuma.
Ndio.
Yani tukio hili limenifanya nianze kurudia baadhi ya mambo, kuona hizi mamlaka.
Sahihi kabisa.
Akatoka mtu mmoja akasema hivi vilabu ni vya wanachama, anayetaka akaanzishe klabu yake. Kiganja akachukua neno hilo pia naye akazungumza, akidhibitiwa Mo asifanye hilo jambo.
Ndio.
Umenielewa my bro? Nani waliokuwa monitor wakati huo?
Nakuelewa vizuri.
Simba wakati inaomba madarakani alikuwa Jakaya. Jakaya anafahamika ni kada mzuri wa Yanga.
Ndio.
Sisemi yeye ndio alifanya, lakini tunaona haya maagizo ya leo yanatushawishi tuanze kuhisi kwamba yawezekana ili jambo likawa hivi lilivyo. Lakini alipokuja Mheshimiwa John Pombe, kama sikosei, ili jambo shekhe, Simba ikawa jambo lao linakwenda haraka haraka, watu wakamshuku John Pombe na Usimba, sio?
Ndio.
Umenifahamu?
Ni sahihi.
Sasa wako baadhi ya viongozi sasa, leo simzungumzii mstaafu, sina maana mbaya, ila anazungumza tulipokwamishwa, yeye ndo alikuwa madarakani, maanake na mishaka yangu ikawa imesafiri kwake. Lakini leo mchakato hata huo wa Simba baada ya kuondoka tu marehemu Magufuli, umekufa my bro, haujulikani unakwendaje, umebakia 8%, lakini hazitimii hizo 8.
Ndio sir.
Ni viongozi wa serikali ambao hawaitakii mema Simba. Lakini kuna viongozi wengine my brother wamekuja mpaka kufikia kutengeneza na timu ili waihujumu Simba. Wameunda na timu ambayo wanakopeshana, yani hiyo timu ni kama duka moja na duka jingine, yani ukitaka nguo hii beba tu hela unayo, si umenielewa sijui?
Ndio.
Hao ndo Almas Kasongo alituambia ndo wanaopiga simu. Sasa leo jambo kurudisha kwa mama, mimi sina shida, mimi mkubwa nimemuelewa sana katika nukta moja.
Ndio.
Mamlaka nilionayo mimi ni kubwa, ili jambo lifanyeni, alafu tofauti zenu zishe. Lakini my bro, tumerudishwa katika tofauti ya mechi. Ni kiasi gani TFF, ni kiasi gani bodi ya ligi itakuwa ikiwaofu Yanga katika baadhi ya mambo? Unasafiri hapo kiakili.
Nakupata vizuri kabisa.
Maana yake bodi ya ligi inaendelea kutengenezewa woga na Yanga.
Ndio.
Mbeleni tutakuwa na bodi gani tukiondoa bodi ya ligi? Yanga wanataka kuweka watu wao kwa sababu wanajijua nguvu kwa sasa hawana tena, hawana timu ya kuungaunga. Simba Sports ni timu ambayo inaonekana inakuja kwa kasi kubwa, namna gani tukabiliane nayo? Wanataka kutengeneza utaratibu wa kuja kubebwa baadaye katika matokeo ya ajabu ambayo nyuma wamebebwa. Na Karia anakiri kama hakuna mtu aliyenufaika kama Yanga, kwa sababu msimu wa mwaka jana my brother ni msimu ilikuwa makosa ya waamuzi, kama unakumbuka.
Ndio.
TFF ilikiri kuwa makosa ya waamuzi takriban mechi 10 na zile mechi 10 na mechi 7 mnufaika alikuwa Yanga ya makosa ya waamuzi, na wakawa machampion katika nukta na sekta tofauti.
Sawa sawa.
Umenielewa sijui? Na hii waliconvince muda mrefu, kwa sababu walianza kumshutumu Karia kuwa ni Simba ili Karia akae upande wao.
Ndio sir.
Kwa mimi maswali yangu kwa bodi ya ligi, ambao mimi siwashutumu sana, kwa sababu najua nyuma yake wameshindwa kuhendo misukumo ambayo walikuwa wanasukumwa nayo. Swali langu na kwa Yanga Afrika, wamepataje majibu yao yaliyowafanya wasicheze? Na kwa mujibu wa hoja yao hawautambui mchezo namba 140 na ngapi?
44.
Umebadilika sasa hivi hauitwi 144,
Haujabadilika mchezo sir.
ni ule ule 144 ambao walikuwa hawautambui.
Sema 84, 84 sasa.
184 ni ule ule walikuwa hawautambui. Kwa sasa wameanza kufanya nini?
Kufanyia matangazo.
Brother, tuwe makini sana, tuwe makini sana. Simba ni yatima katika nchi hii.
Labda Sefu, kwenye hili sasa tuzungumze kidogo hapa. Labda kuna nafasi ambayo kwa sababu Simba tayari walishatoa taarifa yao kwa umma kwamba hawato Shiriki mchezo mwingine tofauti na wa Juni 15. Mchezo umepelekwa mbele, labda kuna nafasi ambayo wekundu wa Msimbazi Simba anaweza kuifanya kugomea mchezo huo wa Juni 25, na madhara yake yanaweza kuwa yapi endapo watafikia hatua hiyo?
Mimi kwanza kimsingi madhara ni yale yale tu. Ligi itagawika, umeelewa vizuri? Itakuwa ni ligi ambayo haina amani ndani yake na inaweza kutuletea mpasuko mkubwa. Mimi wasia wangu, my bro, hapa ndo nisikilize vizuri, nitakuwa tofauti na watu wengi sana.
Ndiyo,
Mimi wasia wangu, Simba tusifananishe na Yanga katika nukta yoyote ile. Kama kweli kimisingi tunaamini, tunaheshimu bodi ya ligi, tunaamini bodi ya ligi ina mamlaka na haki, si tuwe tofauti na watu wote. Si tuna haki ya kuua andiko letu, umeelewa vizuri?
ndiyo,
Si tukiri kwa pamoja kuwa mechi ipo na tutacheza, lakini tusiache kuuliza maswali yetu ya msingi. Waliogomea mechi wamepewa haki wanazozitaka? Kama hawakupewa, kwa nini waligomea? My bro, umenielewa nilipo?
na kupata vizuri.
Tuheshimu mamlaka. Sisi mimi ujue, mimi sitaki tujifananishe na watu hawa hawana maarifa. Mtu asiye na maarifa hufanya mambo ya ovyo. Hata Mungu anasema, kuna aya moja kwenye Qur'ani nitainukuu kwa Kiswahili. Mungu anasema upo uzima kwa wenye kulipa kisasi, lakini kwa wale wenye akili. Sijui utakuwa umenifahamu bro, nini namaanisha?
Ndiyo, ndiyo,
Kwamba kimsingi kwenda kulipa kisasi cha namna yoyote ile ni ibada, lakini nani anaweza kutafakari kuwa nilionewa na anapaswa kulipa kisasi? Si mtu mwenye akili.
ndiyo,
Si tusijifananishe na wajinga katika kuendesha majambo yetu, kwa sababu timu pekee ambayo ina vision, ina muono Tanzania ni Simba Sports Club. Mambo ambayo yanataka kutuletea utoto katika mpira, si tusikubaliane nayo. Si cha kufanya tucheze, kwa sababu mechi ipo na tumepewa, na ni kweli andiko lilikataa. Mimi ushauri wangu tucheze, lakini tusiache kuuliza maswali ya msingi. Wadai wamelipwa madai? Si wamesema hawawezi kucheza mpaka madai yao yakubalike?
ndiyo,
Saizi wanapoandika nani amejiuzuru, my brother, nipo humo
sawa sawa. Sasa
na kuonyesha hawa sio watu wa mpira, hichi ni kikundi cha wahuni. Yanga ni kikundi cha wahuni, maikaka.
ndiyo, sasa Sefu, hapa hebu tuzungumze pia.
Naam,
Kumekuwa na mazungumzo mengi sana tangu sakata hili lishike hatamu kwenye mpira wetu.
ndio.
Wanasiasa wamekuwa wakizungumza sana. Tumetoka kwenye sakata ambalo wengi waliamini kwamba linaweza kwenda kuwa tiba ya huu mzizi ambao umekuwa ukizidi kuota mizizi ile mikubwa kwenye mpira. Wanasiasa wamekuwa wakiingilia michezo kwa nafasi kubwa sana. Labda tutarajie nini sasa kwenye hiki, na bila kupepesa macho, nguvu pia inawezekana imetumika kwenye hili, nguvu ya viongozi. Yes,
Hii ni nguvu ya viongozi my bro.
yes, wanasiasa hao hao.
Mkiitwa kwenda Ikulu, yes, mkiitwa kwenda Ikulu, manake Ikulu ndogo Dodoma ni nguvu ya uongozi, lakini tunaulea mpira gani? Yani unajua nikwambie, hii bodi ya ligi ingejitengenezea historia kubwa sana kama ingeishi katika misingi yake, lakini itaendekana kuona ndo bodi ya ligi ya hovyo kuwahi kutokea. Sisi Simba tumeheshimu bodi ya ligi. Kwa nini my brother? Sisi tumecheza fainali juzi, bodi ya ligi ikiwa hii ndio imetusapoti.
Ndio,
Tumetengeneza timu tulionayo, bodi ya ligi hii ndio imetusapoti. Sasa mimi sielekei moja kwa moja kwenye bodi ya ligi, mimi naelekea kwenye viongozi wa hovyo wanaoharibu mpira wetu. Si utakuwa unanifahamu, ndio maana unaona kama nairuka bodi ya ligi, ndio maana unahisi kama naitetea bodi ya ligi.
ndio,
Nafahamu haya mambo kaka, mimi nilikuwa katika siasa, nikwambie na watu wengine wajue, nilikuwa katika siasa. Kuna jambo unaweza ukalizungumza katika siasa, kesho ukachukuliwa pap na askari polisi, ukaambiwa umechochea, ukapelekwa kituoni. Lakini kituoni ni jengo ambalo uko wewe na askari, umekutana na nini ndani, nani anajua?
hapana,
Sasa utakachokutana nacho kinakuondoa uraiani, unarudi. Mimi nimeachana na siasa, nani anajua niliambiwa nini niachane na siasa? Kwa nini, nini kilinikuta? Ndio eh?
ndio,
Sasa serikali itakapokuwa inaendelea kuingilia mpira wetu alafu ikadanganya kuwa unaacha mpira katika mamlaka, ni tatizo jingine hilo ambalo litadumaza mpira wetu, hautoenda mbele. Mpira wa Kenya uliuawa na serikali. Kina Gor Mahia na Leopard walikuwa wamekwenda mbali. Gor Mahia alikuwa ni miongoni mwa timu ni tishio, lakini sasa hivi umeona mpira wa Kenya, nani anautamani? Uliuawa baada ya serikali kuanza kuingilia mpira. Na tuambie serikali hii tulionayo, Hawa viongozi wenye matimu hawa, nyinyi watu wa serikali wenzenu, manueni hao wabaki kuwa wabunge tu wa kawaida. Mnapowapa na mamlaka makubwa, mnazuia baadhi ya mamlaka nyingine zisifanye kazi. Kwa hiyo bodi ya ligi lazima waoga brother. Bodi ya ligi hawana polisi, bodi ya ligi hawana intelligence, bodi ya ligi hawana lockup, hawana nini. Umenielewa? Hivi mimi leo niwe Almas Kasongo nifuatwe na kwa mfano na waziri wa fedha, nimetumia mfano tu kanifuata, mimi naweza kumbishia waziri wa fedha?
Ndio. Ah, huwezi.
Ndio kilipofikia sasa. Wewe waziri, na wewe kuwa makini basi, tumia vizuri mamlaka yako. Umekuwa una haya, yani watu sijui wamekula nini my brother, sijui. Lakini kubwa mimi nitoe wasia kwa viongozi wa Simba, mashabiki kiujumla, wanaonisikiliza na watu wengine, si tusiwe kama Yanga, si hatuwezi kufanana na Yanga. Si tuheshimu bodi na tujue kwamba bodi imeshurutishwa, umeelewa? Si tuwe makini kuwa tunadai haki zetu za kimsingi kila wakati, lakini kila muda tutaulizana maswali, walichokidai Yanga ni kipi kimekamilika, ili tuone kwamba kweli hichi kilikamilika, ndio maana mechi imefanyaje, imesogezwa.
Ndio.
Mimi muono wangu ni huo kakaangu.
Basi mimi nikushukuru sana Seif.
Asante bana, mimi nikushukuru kwa ushirikiano. Mi yangu ni yale yale, muda wowote ambao utapata wasaa unahisi unataka kuzungumza nipigie.
Naam.
Alafu ili wanasahau sana kumalizia brother.
Ndio.
Unajua ubaguzi ni msingi mkubwa sana, hata Mungu anataka tubaguane. Yaani Mungu kuna kizazi hataki uishi nacho, kuna jamii hataki kuoa, ni ubaguzi wa halali. Lakini basi mimi ni wasii wana Simba nao wao wabaguzi.
Ndio.
Hii hatulipwi mimi wala wewe, ila kwa niaba ya Simba yetu, ukikuta bidhaa ya Mo popote, hebu tumia zaidi, tumia Mokola kwa maana ya kuisababisha Simba kwenda mbele.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Mo sabuni unataka kufua.
Yaani tafuta bidhaa ya Mo yoyote unayoiona mbele yako, tumia, kwa maana kimsingi tutamjenga Mo kwenda kuitengeneza Simba imara.
Ndio.
Nimalizie hapo kakangu, asante, asante.
Shukrani sana na jioni njema.